Lakini pia niwaambie, mimi watu wengine hawafahamu vizuri, napenda sana nyumbani kwetu. Narudia, napenda nyumbani kwetu. Kila ninachokiwazia na kufikiri, nawazia nyumbani kwetu sisi. Kwa sababu nataka niwaambie, mimi nimetembea nchi mbalimbali. Popote utakapokuwa ujue kama we ni Muhaya tolinduka waitu kula wazairi uli Muhaya ulikala uli Muhaya. Kwa hiyo kama we ni Muhaya utakaa ni Muhaya tu. Kwa hiyo sasa nichukue nafasi hii, hata wale ambao wako kule nje ya nchi, wako Dar es Salaam, wako wapi, wakumbuke nyumbani. Lakini nichukue nafasi hii kumshukuru sana mkuu wetu wa mkoa Mama Fatuma Mwassa. Alisema Ijuka Omuka, anatuambia tukumbuke ya nyumbani. Sisi lazima tudumishe mila zetu. Kwa hiyo kama mimi nikaona kwa kuwa nina fursa hiyo, lazima swala hili nilipe nguvu. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wanaoshindana leo, mtaendelea kuwasapoti, kuwatangaza, maana mila zetu na desturi vinaelekea kupotea. Kwa wale ambao wanasapoti mila na desturi, mimi nawapongeza sana. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Naamini kipindi hiki, hii shindano litakuwa ni bora zaidi ya mashindano mengine, kwa sababu watu wamejitayarisha kuwafanyia mambo mazuri, kuwachezea, na nyie wenyewe mtashuhudia hapa. Lakini nawapongeza sana kwa sababu niliwatangazia, kama mtakumbuka, nikasema leteni chakula cha asili. Najua vyakula hivi watu wamevisahau, lakini vipo, havijaisha. Kuna wazee wameishi miaka mirefu sana. Sisi tunashindwa kuishi miaka mingi kwa sababu tunakula chakula cha Kiswahili, tumesahau chakula cha nyumbani. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana wale ambao wameleta vyakula vya kwetu sisi, waendelee kuvitumia na sisi tuendelee kuvitumia. Kwa hiyo tunakumbuka yale ya nyumbani. Kwa hiyo vile vile wanasema mcheza kwao fanya nini? Sisi ndio tunapaswa tuwatuze wenye vipaji mbalimbali hapa, na wanakuja kuonyesha vipaji mbalimbali, wanaocheza, wanaoruka. Kwa mfano nimeanzisha kipindi mnakisikia kinaitwa nani anacheza nani huyu? Kagunguna, yes. Kwa hiyo mimi nataka abantu babemba Ghana wanafurahia. Mimi mwenyewe mnanifahamu kwa sababu kama wengine wanasikia PDG PDG PDG, hapana. Mimi nataka niwaambie, mwaka 1994 nilishafikiria, nilikuwa nadhani tayari naondoka duniani kwa sababu nilianguka na ndege tena hapa Bukoba. Kwa hiyo ninapoishi huwa nakaa nafikiria huenda sasa nisingekuwepo. Kwa hiyo mimi ninajitahidi kila ninachowezekana kuhakikisha watu wa Bukoba tunaijenga Bukoba yetu, tunaijenga Kagera yetu. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Niseme sasa mashindano sasa nayafungua rasmi Radio Kasibante, na waomba nyie waamuzi muamue haki, waamue haki ili na wao wenyewe wafurahie kusema uamuzi ulikuwa ni wa kweli. Radio Kasibante tumshukuru sana ndugu yetu, baba yetu, kaka yetu Mzee Hamisi Kagasheki, ndio mwanzilishi wa redio hii ya Radio Kasibante ambaye alikuwa mkurugenzi. Sasa ameniachia mimi niendeleze redio hii, na nitahakikisha kwamba redio hii inaendelea, inaweza kuwaletea taarifa nzuri na muendelee kuisikiliza, muisapoti nyinyi wananchi wa mkoa wetu wa Kagera. Bila sasa kuwachosha, nilikuwa naomba mtangazaji uje sasa ni